Kwa majina naitwa Bernard Ogutu, mimi ni chairman wa Health Mombasa County. Leo tumefika mahali hapa kwa kusikitika sana kwa kitendo ambacho Kenya Power wameweza kufanya katika hii hospitali yetu ya Coast General. Wameweza kukata moto bila hata kutoa idhini, na ni jambo ambayo inasikitisha sana, maanake kuna watoto ambayo wako nasari hapa, kuna watu ambao wako ICU na wanatumia hii moto ili at least hizo facilities ziweze kuoperate. Kama wangekuwa na shida kubwa sana, wangekuja pale County Assembly wakakata moto pale, ama wangeenda kwa ofisi ya governor wakakata moto pale. Hapa tuna demand kwamba hii moto iweze kuregeshwa kwa haraka iwezekanavyo ili tuweze kuokoa maisha ambayo inaletwa hapa ndani ya Coast General, kwa sababu hata saa hii ambayo tumesimama hapa kuna referrals nyingi ambayo zimefanywa kutoka kaunti zingine, wanakuja wakijua kwamba wataweza kupata matibabu, lakini la kusababisha ni kwamba hiyo huduma haitapatikana kwa sababu moto hakuna. Kwa hivyo tunawaomba kwa unyenyekevu na pia ikiwezekana, kama ni kusukumana tutasukumana ili moto ipatikane, watu wetu maisha yao iweze kuwa vizuri. Asante. Tumejaribu kuongea na regional manager na anajaribu kuhepa, lakini tunamuomba kwa unyenyekevu aweze kuwa na ubinadamu na akuje aangalie pale ile nasari. Ingekuwa ni mtu wake yuko pale ndani, yeye angefeel namna gani? Lakini kudaiwa ni kwa binadamu na hata Kenya inadaiwa, lakini hatujawahi kufungiwa nchi. So tunaomba kwamba bill tuko tayari kulipa, lakini hiyo siyo chanzo ya kufunga kukata moto kwa.
Habari zenu, kwa majina naitwa Nonoka, lakini nataka kuwakumbusha kuwa hospitali hii haiserve Mombasa peke yake, inaserve region mzima ya Coast Province. So tuna watu wa kutoka Kwale, tuna watu wa kutoka Kilifi. This is a level 5 hospital. Kwa hivyo nataka kuwakumbusha na serikali kuu kuambia hamujatuletea pesa miezi 5 sasa. How can we pay our debts?
Majina yanaitwa Fatma Swale Mote. Mimi nimesimama hapa kulaani vikali kitendo ambacho kimefanywa na regional manager, kwa jina lake anaitwa Waswa. Bwana Waswa, Mwenyezi Mungu atakupa la kukupa. Hivi ingekuwa mamako yuko hapa, mungekuja kweli mkatuzimia stima? Kuna kina mama ambao ni wajawazito wako hapa, kuna watoto ambao wamewekwa katika ICU wako hapa. Sisi tunamuomba rais, tunajua kwamba serikali inatafuta ushuru.